Adui asinipate. Wakati uniseme nawe uende uko hapo sahi. Yesu amenileta hapa kwa ajili yako. Unajua vile matatizo unayoyapata kwa sababu bado hujapata ngome yenye nguvu katika maisha yako. Adui zako wakikufuatilia wanakupata, duka lako wanalipata, wanawapata watoto wako. Adui zako wakikufuatilia wanakupata kimagonjwa, wanakupata kimatatizo, wanakupata kipresha. Sasa leo nina habari njema kwa ajili yako, kwa sababu Yesu ndiye kimbilio lenye nguvu katika maisha ya wanawake na wanaume, na adui hawezi kuwapata. Vile utachukua hatua ya kukimbilia kwa Yesu jioni ya leo, adui zako hawatakupata tena, adui zako hawataipata familia yako, adui zako hawataipata ndoa yako, adui zako hawataipata nyota yako. Leo niko na habari njema kwa ajili yako momie. Kwa nini unakuwa mtu wa namna hiyo? Kwa sababu adui zako wanakupata, wanaokuendea kwa waganga wanakupata, wanaokufuatilia wanakupata, wakijaribu kuita jina lako wanakupata, wakijaribu kuiba nyayo zako wanakupata. Lakini leo nimeleta suluhisho. Kimbilio ni Yesu peke yake, ngome yenye nguvu, adui asikupate. Haleluya! Wako watu adui zao wanawapata, wako watu adui zao wanawapata. Akiamua kukuloga na kupata, akiamua kukuharibia na kuharibia, akiamua ufe unakufa, akiamua kuvuruga na kuvuruga, akiamua haribu huo mtaji na haribu, akiamua kuchafulia na kuchafulia, akiamua kuibia na kuibia. Leo nina suluhisho kwa ajili ya maisha yako mamie. Ukikimbilia kwa Yesu, Yesu atakuwa ngome imara, adui zako hawatakupata. Nasema hawatakupata, wanaokuloga hawatakupata, wanaokuwekea matatizo ya tumbo hawatakupata, wanaosababisha miguu iwake moto hawatakupata, wanaosababisha uchanganyikiwe hawatakupata. Leo namleta Yesu, leo namleta Bwana kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako. Ngome yenye nguvu, adui asikupate. Ngome yenye nguvu, wachawi wasikupate. Ngome yenye nguvu, mizimu isikupate. Ngome yenye nguvu, mapepo yasikupate. Yesu peke yake. Haleluya. Biblia inasema, kwa maana ulikuwa kimbilio langu. Ati mami unakimbilia ganani kwenye shida zako? Ati baba unakimbilia ganani kwenye tatizo lako? Ati baba unakimbilia ganani kwa ajili ya biashara yako? Umekimbilia wazazi wako bado hawajasuluhisha. Umekimbilia watu maarufu lakini hawajasuluhisha. Umekimbilia mme wako bado hajasuluhisha. Umekimbilia mke wako bado hajasuluhisha. Leo nataka niseme na wewe, kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Adui zako wanakwenda kukuachia, adui zako hawatakupata kabisa, adui zako hawatakuweza kabisa. Umekuwa ni mtu ambaye matatizo yanakuzonga, ndoto mbaya zinakusonga, magonjwa yanakusonga. Ati mami nikwambie jioni ya leo, kwa sababu adui zako wanakupata kisawasawa, wakijaribu wakuharibie wanakupata kisawasawa, lakini kimbilia kwa Yesu jioni ya leo, adui zako hawatakupata, adui zako hawatakushika. Haleluya!
Kwa watu hapa sahihi unanisikiliza, haijalishi uko nyumbani, uko njiani, lakini adui zako wana wewe sawasawa, adui zako wana miguu yako sawasawa, adui zako wana tumbo lako sawasawa, adui zako wana kichwa chako sasa hivi, adui zako wana mikono yako sasa hivi. Walipokuroga walipata mikono yako. Hata sasa unanisikiliza, adui zako wanayo hiyo mikono yako, ndiyo maana haifanikiwi. Lakini suluhisho liko jioni ya leo. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Yesu amenituma kwa ajili yako mami. Yesu amenituma kwa ajili yako dadi. Yesu amenituma kwa ajili yako mtu wa Katoro. Kujificha isaidie, nasema kujificha isaidie, kwa sababu ukijificha bado adui yuko na wewe, bado wachawi wako na wewe. Ili wasiwe na wewe, kimbilia kwa Yesu, njoo kwa